Ndugu yangu ameniacha, ndugu yangu ameniacha. Nitasemaje? Nitatembeaje? Nitafanya nini? Mungu wangu, Baba wa rehema, nisaidie, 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 nisaidie Baba, nisaidie Baba. Sina mwingine, ni wewe tu, ni wewe tu mfalme, ni wewe tu Baba. Kama ndugu yangu ametoka na mimi Baba, nimebaki wa nini? Nimebaki wa nini? Nimebaki wa nini? Mungu wangu, Mungu wangu.
Oh my God, mamangu. Oh, mamangu, no. Oh my God. Oh my God, mamangu. Yesu, mamangu.
Na nilihudhuria mkutano ule mwanzo hadi mwisho, hadi wakati tunaenda kukanyaga mafuta. Ilipofika wakati wa kwenda kukanyaga mafuta, mtume akawa ameteua vijana 40 kwa ajili ya kwenda kumwaga yale mafuta. Akawa anaenda yale machela, kwa yale machela ndio kwa nani yale mafuta kwa anamwaga kwenye yale machela. Kwa wale vijana 40 wakajitokeza mbele pale wakaombewa, waliombewa afu tayari kwa ajili ya kwenda kumwaga yale mafuta. Ilikuwa hapo ni kwenye saa 12 kasoro. Kweli watu tulitoka tukaenda kukimbilia kwa ajili ya kwenda kukanyaga yale mafuta. Tulifika pale watu walikuwa ni wengi sana. Maana watu walikuwa wanatokea geti moja. Kwa sasa na ile population ya watu au ule wingi wa watu, kila mtu alikuwa anatamani kwenda kukanyaga ile mafuta. Sasa kukanyaga ile mafuta ndio hivyo, watu ndio walikosa pumzi. Kama mimi mwenyewe nilikosa pumzi kabisa, hadi kama nilikosa kabisa. Yaani nikasema hata nisipokanyaga hayo mafuta hapo chini, mradi tu nifanyaje niweze kutoka nifike nje. Lakini namshukuru Mungu nilitoka salama. Nafika nyumbani ndo naona kwenye mitandao kwamba watu 18 wamepoteza maisha, leo tena wafika tena 20. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilitoka salama, lakini pia niwape pole familia ambazo wamepoteza ndugu zao. Walisema ukikanyaga ile mafuta, kwanza ile mafuta unakanyaga peku kama umevaa viatu. Na jana hali ya mvua, moshi ilikuwa ni mvua ilikuwepo, kwa hiyo matope na yale, kwa mtu huwezi kwenda kukanyaga ile mafuta na hata vile viatu maana vina matope. Kwa hiyo ilitulazimu sisi tukavua vile viatu ndio unakanyaga, yani unakanyaga ile mafuta. Wanasema pia ukanyaga ile mafuta, naamini kila mtu alienda pale kwa ajili ya maombi yake, nani mahitaji yake. Kwa hiyo ukifika pale wanasema kwamba kanyaga ile mafuta, kama una nuksi una nini, kila kitu vinatoka.
Ndio kama hivyo tulikuwa mimi na watoto wangu tulienda katika kukanyaga ile mafuta, katika kutoka pale getini sasa, ule msongamano wa watu ndio katika purukushani watu kuanguka nini nini, ndio mimi nikaomba jamani, naombeni tena kupiga ukunga kabisa, naombeni nisaidie mtoto wangu jamani. Nikatolewa watoto wawili wakavutwa wakawekwa pembeni, na mimi ndo nikakolewa nikavutwa, na mtoto wangu mmoja ambaye ndo akaletwa huko, ndo akawa hawezi hata kuangalia nini, akawa mkono anaufanya tu hivi. Nikaomba watu wakasaidia kumvuta, wakamtoa, ndo akaletwa huku na ambulance jana. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri.